Mimi nilipotoka, hamu yangu kubwa ilikuwa ni kujua kilichopo kwenye ile karatasi. Nikachukua usafiri mpaka hospitalini. Nilipofika hospitali, nikaingia mule katika chumba alicholazwa mama yangu. Nilipoingia ndiyo nikaitoa ile karatasi, nikaifungua, nikakuta imeandikwa maneno yanayosomeka: mwanangu, najua umehangaika mpaka umeujua ukweli. Nilihangaika sana mimi na mumeo ili usiujue ukweli, lakini imeshindikana. Tumelazimika mpaka kumdhuru mama yako ili tu kuhakikisha huujui ukweli, lakini imeshindikana. Umeujua ukweli. Najua kama mlienda kufanya vipimo vya DNA kwa ajili ya kujua baba wa yule mtoto wa Jamila ili muweze kumjua mbakaji. Ni kweli mimi ndiye baba wa yule mtoto wa Jamila, sababu mimi ndiye niliyembaka Jamila. Wewe ni mwanangu wa pekee na kupenda sana. Najua utakuwa umeumia sana, lakini nataka nikuhakikishie mimi sikukubaka. Aliyekubaka wewe ni mume wako. Najua unajiuliza mumeo, kwa nini mumeo akubake halafu ndiyo aje kuwa mumeo, kama ulivyokuwa ukijiuliza kwa nini mimi nikubake wakati wewe ni binti yangu. Sikiliza na kueleza, lakini naomba hii ibaki kuwa siri yako, sababu siri hii inawahusu wengi tena wenye nguvu nchi hii. Ukiitoa na kuahidi hutomaliza mwaka watakuua. Nasisitiza, hutomaliza mwaka watakuua. Sisi tunaitwa the Fold Finger, ni miongoni mwa madhehebu ya waabudu mashetani. Tuna kafara zetu na hizi huwa tunazifanya kila baada ya miaka 5. Kafara zetu ni za ajabu sana, lakini ndiyo zimefanya maisha yetu yakawa mazuri sana miaka yote hiyo. Kilichofanyika tarehe 8 mwezi wa 4 ilikuwa ni kafara. Kafara zetu zipo za aina nyingi: kubaka, kuua, kufanya vitendo vya ajabu, kuchinja wanyama wenye thamani kubwa kama vile tembo, twiga, simba na vitu vingine vingi vya ajabu kama hivyo. Kila uliyemuona na tatuu ya kidole gumba, huyo ni mwanachama wa The Fold Finger, awe anajijua au hajijui, kama ilivyokuwa kwenu nyinyi. Mumeo alikupendekeza wewe na Joyce kama watu watakaowabaka, ikiwa ndiyo kafara yake. Mimi nililetewa Jamila, na ndiyo maana hata mtoto aliyezaliwa amekuwa mtoto wangu, sababu yeye ndiye niliyembaka. Chama hiki ni kikubwa sana, kikubwa mno. Wanaume wote mliowaona na hii tatuu ya kidole gumba ni wanachama. Maelezo aliyowapa ilikuwa ni kuwavuruga tu ili msiujue ukweli au kuwachanganya changanya na kuwapotezea muda. Sheikh Nurdin Chombo ni mwanachama, afisa wa polisi ni mwanachama, mchungaji ni mwanachama. Wapo watu wengi sana, viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, watu wengi mashuhuri ni wanachama, matajiri wakubwa wengi ni wanachama. Na chama hiki kimekuwa na watu wengi sana, sababu hakimzuii mtu kuendelea na dini yake anayoiamini. Mwanangu, mimi nilikamatwa, lakini nimeshatolewa na nimeondoka, nimeenda mbali sana, siwezi kurudi tena sababu kafara yetu imevunjika. Hilo ni sharti. Kafara ikivunjika, unatakiwa usirudi tena eneo hilo, na watu hao waliohusika kuivunja kafara usionane nao tena maishani mwako. Kwa hiyo hata mumeo hutomuona tena. Mchungaji Sheikh Nurdin Chombo, afisa wa jeshi la polisi, sote tuliohusika na kafara ya tarehe 8 mwezi wa 4 hutotuona tena, hatutoonekana tena kwa kosa la kafara yetu kuvunjika. Mwanangu, nimekuandikia kwa kujulisha juu ya hili sababu nipo huru sasa. Hata ukijua sina shida, najua huwezi kuniona tena. Nimekukosea sana, najua, lakini mimi na mama yako tulikubaliana kufanya hivyo na sote tukawa ni wanachama wa The Fold Finger. Mama yako alisikitika sana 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 ulivyofanyiwa kafara ya kubakwa na mume wako, na aliahidi siku ukija kujua au kuhisi chochote kuhusu kidole gumba au kubakwa kwako atakueleza ukweli.
sababu alikuwa akihisi amekukosea sana, lakini hakuwa tu na jinsi. Kwa hiyo nilipoona mama yako ameanguka na kupoteza fahamu, tena katika kipindi hiki ambacho najua mlikuwa mkifuatilia kuhusu mbakaji, mimi na mume wako tukakubaliana kumfanya tulichomfanya mama yako. Mwanangu, sisi hatustahili msamaha wako, lakini wewe unastahili kujua huu ukweli, sababu nisipokueleza mimi hakuna atakayekueleza, na hutokaa ujue huu ukweli mpaka unakufa. Sikutaka iwe hivyo. Sikutaka ushangae tu kumwona mumeo katoweka bila kujua kinachoendelea, na kuniona mimi nimetoweka bila kujua kinachoendelea. Kwa hiyo jua hutotuona tena. Nimeona nikueleze ili ujue. Hata ukijua, kwa kuwa hutoniona tena, haina shida kwangu. Nasisitiza, usimueleze mtu yoyote siri hii. Ukifanya kinyume na hivyo, na kuhakikishia hutomaliza mwaka, watakuua. Mwanangu, pole sana na nisamehe sana mwanangu. Nikutakie maisha mema. Nikuombe sana, mtunze mama yako, muhudumie mama yako. Najua tumelazimika kumwacha katika hali ngumu sana, lakini hatukuwa na namna. Nisamehe mwanangu. Baba yako Sova Patrick Sova. Nikaikunja ile karatasi kwa hasira, huku nikilia kwa uchungu. Nikamwangalia mama yangu, nikalia sana. Nikajiambia, kweli usilolijua ni usiku wa kiza. Nimejua kila kitu kuhusu tatuu ya kidole gumba. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya tatuu. Nikushukuru sana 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 ndugu yangu ambaye umeifuatilia simulizi hii tangu tulipoianza mpaka leo ambapo tunafika kwenye ukomo wake. Nikushukuru sana. Nikusisitize na kukumbusha tu kuwa uendelee kuwa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, sababu mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri nzuri mno. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.